Utawala usiozingatia haki, mifarakano ya kidini na kimadhehebu, kipato duni cha wananchi pamoja na ubaguzi vimeelezwa kuwa chanzo kikubwa cha mifarakano katika jamii, ambavyo katika sehemu vimesababisha machafuko na katika nchi vimesababisha machafuko katika nchi mbalimbali duniani. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano wa kamati ya amani mkoa wa Dar es Salaam inayojumuisha viongozi wa dini ya Kiislamu, masheikh, maaskofu na wachungaji katika hafla ya kumwaga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyehamia Kilimanjaro Said Meck Sadiki na kumkaribisha mkuu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kwa niaba ya Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Abdullah Ali Hassan Mwinyi amesema viashiria hivyo vinapaswa kuchukuliwa hatua kabla havijaleta madhara.
Matatizo ya amani yana chanzo, yana vyanzo vingi, lakini ningependa kugusia vinne. La kwanza, uongozi au utawala bora. La pili ni tofauti na mifarakano ya kidini. La tatu ni kipato duni cha wananchi, na jambo la nne ni uhaba wa rasilimali.
Baadhi ya viongozi wa dini waliozungumza katika hafla hiyo wamepongeza juhudi zilizofanywa na Bwana Sadiki ya kuwaunganisha viongozi hao ambao kwa kiasi kubwa walichangia kuleta amani na utulivu jijini Dar es Salaam na kutaka uongozi mpya wa mkoa kushirikiana nao.
Amini ya kwamba kuwa kwako pamoja na kamati hii na kuanza kwako kazi na kamati hii kutakubariki kwa vitu viwili. Kitu cha kwanza, hawa viongozi watakuwa wamekukubali. Wakikukubali, basi wa Dar es Salaam wote watakuwa wamekukubali.
Na ninaamini kabisa kwamba kwa mkoa anaingia Mheshimiwa Makonda pia ataona namna ambavyo chombo hiki ni chombo muhimu, hasa kupeleka taarifa, lakini hasa kuimarisha amani, mshikamano na umoja.
Na utawaona walio karibu kabisa na Waislamu tena kwa mapenzi ni wale wanaosema sisi Wakristo.
Bwana Sadiki mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na Bwana Makonda mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao walipata fursa ya kuzungumza na viongozi hao wa dini.
Na deni kubwa kwenu, kwa sababu mimi ndio nilikuwa na wahitaji. Sikuwahitajini sana, wala nyinyi hamkunihitaji, lakini mimi ndio niliwahitaji kweli kweli.
Kazi hii ambayo ninayo ni mpya na ni kubwa, lakini ina mapenzi ya Mungu ndani yake.
Katika kuunga mkono jitihada za kukabiliana na upungufu wa madawati, mwenyekiti wa madhehebu ya Shia Ithna Ashara Bwana Azim Dewji alichangia madawati 100, huku mfanyabiashara Bwana Skaba Skuba alichangia madawati 50, ambapo pia viongozi hao wa dini walifanya dua maalum ya kumwombea Rais Dr. John Magufuli.
Mkinge na shari za maadui zake, mkinge na shari za mahasidi, umtangulie katika kila jambo, umwezeshe awe na afya njema, awe na umri mrefu, na wale wote wanaomtakia mabaya, basi Mwenyezi Mungu kaa juu ya shingo zao, wasimfikie kwa lolote lile.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.